Unajua ndugu yangu, tumefanya kazi kwa muda mrefu sana afu kwa uaminifu mkubwa. Tumepambana vya kutosha, tumenusurika kufa, tumepambana na maaskari, tumepitia vikwazo vingi, lakini cha kushangaza hatunufaiki na chochote. Yeye ndo anaonufaika zaidi. Sasa cha kufanya tumsaliti huyu mkuu wetu, kwa sababu huo mzigo uliopo hapo unakuwa una thamani kubwa sana. Tukimsaliti tukauchukua, tutafanikiwa, tutapata mafanikio makubwa, alafu tutamshinda yeye.
Ha? Hapana, mimi sikuungi mkono kwa hilo wazo. Yule bosi sawa, hatupi hela sijui ya kunufaika, lakini yeye kwa kuwa anatupa hela za matumizi madogo madogo, tukitaka hela za kuonga anatupa. Mimi sione haja ya kumsaliti. Wewe cha msingi tufikishe mzigo wa watu, mambo mengine yaendelee.
Wewe hauwezi kumsaliti.
Ndio.
Mbona umechelewa sana? Na mwenzako yuko wapi?
Haikuwa kazi rahisi, tumepambana sana vya kutosha, lakini kwenye harakati za kupishana na maaskari mwenzangu akapigwa risasi. Sasa apigwa risasi, ana hali mbaya sana, nikampeleka wapi? Hospitali. Yuko hospitali, ana hali mbaya na inaonekana anaweza akafa kabisa.
Na mzigo uko wapi?
Mzigo huu hapa.
Kazi nzuri, tunashukuru mzigo umefika salama. Troboi, tumefanya kazi sana na nyie, kazi ngumu na nyepesi, lakini wewe unaonekana msaliti.
Unamaanisha nini kusema mimi msaliti?
Troboi, kwenye kambi yote hii unayoiona hapa, kambi yetu tumeweka CCTV kamera. Tumeona mwenzao ukimshuti na mbaya zaidi tunamdanganya kuwa yuko hospitali, na sisi ukitaka kuja kutuua ili uchukue mzigo. Bado nikwambie tu, sisi hatuwezi kufanya kazi na mtu msaliti kama wewe.